Mikono. Kama unahitaji kitenge nyosha mikono juu. Nataka nikusaidie.
Naam, ndani ya kijiji cha Msomera, na leo ni siku ya Ijumaa, siku ya mnada, au wenyewe wanasema siku ya soko, na hapa tumepita kuangalia ni kwa namna gani wakazi wenyewe la hifadhi ya Ngorongoro ambao tayari wapo ndani ya Msomera wakijaribu kufanya mambo mawili matatu.
Twende. Weka hii hapa, rola kuji kwenye moto ya mzee.
Jamani, ndani ya Msomera, na leo ni Ijumaa, siku ya soko, na mambo ndivyo kama unavyoona, mziki kwa mbali, lakini hapa wapo wazee wanasubiria kupata mambo mazuri. Wewe umetokea Ngorongoro kijiji gani?
Chakapenjiro.
Nairobi kule.
Eh.
Maisha unayaonaje hapa Msomera ukilinganisha na ya kule Nairobi?
Maisha ni safi, ni freshi, nafurahia mvua safi, maka safi.
Tuko safi na tunaendelea vizuri. Maendeleo ni tofauti.
Kivipi?
Na kule kulikuwa kuna kilimo, huku kuna kilimo. Kiasi kwamba kama wewe ni mtafutaji, kitu ambayo utakuwa unatafuta labda ni kujenga nyumba ambayo unaiboresha zaidi, lakini tumeridhika na hali, cheki maendeleo, na sasa hivi mtu unaweza kununua bia, kule kuna busa.
Na kuna fursa za biashara. Hata kwenye kilimo kuna fursa nyingi. Kwa hiyo mimi nawaambia wale wanaobaki kukaa Ngorongoro, hii ni fursa, hii ni bahati. Kwa hiyo mimi nawaambia kwamba tena sana sana wafanye biashara, huku kuna biashara.
Lelewa lang ore lelo litu esir apa tenkop ang' oyie nisir amu sidai enkop naleng'.
Hapa ni fursa. Ukishapewa ile pesa ya Samia, hapo unanunua guta yako ya milioni 6, unachapa kazi, biashara inaisha. Enjo lelo ata wasiwasi anakop. Ootu amu tenitum ade nena milioni 10, inyang'u mpikipikini inonok, nihet enkaji ino, ata ninye enaa itu kintari enkaji enaa pemiata enkitok, kake ilotu ake aendeleza maisha.
Da, amemaliza jamani.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.